Tuwatie moyo.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza.
unaweza, Tumetumwa,
Tumetumwa na huyu Yesu tuwatie moyo.
Tumetumwa,
Tumetumwa na huyu Yesu tuwatie moyo.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza.
unaweza, Tumetumwa na huyu Yesu tukutie moyo. Tumetumwa na huyu Yesu tukutie moyo. Tumetumwa na huyu Yesu tukutie moyo. Munaweza, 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 munaweza. Tumetumwa,
Tumetumwa na huyu Yesu tukutie moyo.
Tumetumwa,
Tumetumwa na huyu Yesu tukutie moyo.
Tumetumwa,
Tumetumwa na huyu Yesu tukutie moyo.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, unaweza.
unaweza, unaweza, Cheza, cheza kwa Yesu. Cheza, cheza kwa Yesu.
Hallelujah.
Unaongeza vigelegele kwa Yesu. Yeah. Tumetumwa na huyu Yesu tuwatie moyo. Tumetumwa na huyu Yesu tuwatie moyo. Munaweza, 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 munaweza. Tumetumwa,
Tumetumwa na huyu Yesu tuwatie moyo.
Tumetumwa,
Tumetumwa na huyu Yesu tuwatie moyo.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza.
unaweza, Tumetumwa,
Tumetumwa na huyu Yesu tuwatie moyo.
Tumetumwa,
Tumetumwa na huyu Yesu tuwatie moyo.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia, sote tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema, kwa msaada,
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Songa,
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
Hatukati,
Hatukati tamaa kwa sababu ya Mungu.
Kwa msaada, kwa
Msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Tunasonga,
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
Hatukati,
Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu.
Piga shangwe, shangwe, ongeza vigelegele kwa Yesu. Makofi, makofi. Haleluya. Peperusha mikono yako kwa Yesu. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema, kwa msaada,
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Tunasonga,
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
Hatukati,
Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu.
Tunasonga,
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
Hatukati,
Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu.
Tunasonga,
Tunasonga mbele kwa sababu.
Ee Mungu uinuliwe, uinuliwe, Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Baba,
Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe.
Yesu uinuliwe, Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Baba,
Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Baba,
We Baba uinuliwe. We Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Shangilia Bwana Yesu.
Ay, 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 ay. Hallelujah, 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 hallelujah. Ay, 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 ay.
Anayetupenda sana ainuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Anayetupenda sana ainuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Shout to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jump to the King of Kings. Hallelujah. Rukia Bwana Yesu. Yeah. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Eh, Baba uinuliwe. Eh, Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Ee Baba uinuliwe. Ee Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
We Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Baba, Inua Yesu namna hii. Inua Bwana Yesu. Haleluya. Inua Yesu, inua. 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 Ongeza vigelegele. Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, tumuinue, tumuinue,
Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, tumuinue, ae. Inua, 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 inua. Yesu ni Bwana.
One more time. Say, tumuinue, tumuinue, tumuinue,
Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, inua, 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 inua. Yesu ni Bwana.
Tuzunguke, tuzunguke, ae. Tuzunguke, tuzunguke, ae. Tuzunguke, tuzunguke, ae. Zunguka, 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 zunguka. Yesu ni Bwana. Tuzunguke,
Tuzunguke, ae. Tuzunguke, tuzunguke, ae. Tuzunguka, zunguka, zunguka, zunguka. Yesu ni Bwana.
Weka makofi juu kwa yeye. Ongeza shangwe kwa yeye. Nyakua, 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 Baraka zako, Nyakua, Baraka zako, Uponyaji we, Nyakua, Nyakua, Say nyakua, Nyakua, Nyakua,
Nyakua. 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 Nyakua.
Ongeza shangwe kwa yeye.
Glory, glory.
Hallelujah. I want you to turn to your neighbor. Angalia jirani yako. Nataka ubariki jirani yako. Are you ready to bless your neighbor? Mungu ambariki kwa kufika mahali hapa jioni ya leo. Say, are you ready? Say, ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe
Mpaka ushangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka ushangae.
Ubarikiwe. Mpaka ushangae. Celebrate the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory, glory.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe mahali hapa. Tunataka tumshangilie Bwana Yesu mara nyingine tena. Haleluya.
Amen.
Tupaze sauti zetu tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory to God. Haleluya. Tunataka tumsifu Yesu mara tena. Haleluya. Anastahili sifa za mioyo yetu. Uliye mbali karibu, baraka zinakungojea. Uponyaji uko mahali hapa jioni ya leo. Mungu anaenda kukutana na wewe. Haleluya. Piga makofi yako kwa Yesu. Ongeza shangwe kwa Yesu.
Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia Tata.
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 Ta, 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 ta.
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 Kata kawaya. Kata kawaya. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Shangwe, shangwe kwa Yesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania.
Orogero, orogero.
Orogero we wa magegania.
Orogero,
orogero, wa magegania.
Orogero, orogero.
Orogero we wa magegania. Orogero, orogero, orogero we wa magegania.
We mũnene, we mũnene.
We mũnene we wa magegania. We mũnene, we mũnene. We mũnene we wa magegania.
We mũnene, we mũnene.
We mũnene we wa magegania. We mũnene, we mũnene. We mũnene we wa magegania.
Dance, dance before the Lord. Ongeza shangwe kwa Yesu. Cheza, cheza kwa Yesu. Glory to God. Shangilia Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We need to praise the Lord one more time. Makofi, makofi kwa Yesu.
Damu ya Yesu hakika imenitakasa.
Yesu,
Damu ya Yesu hakika imenitakasa.
damu,
Damu ya Yesu hakika imenitakasa.
Makofi, makofi kwa Yesu. Damu ya Yesu hakika imenikomboa. Damu ya Yesu hakika imenisamehe. Damu ya Yesu hakika imenitakasa. Damu,
Damu ya Yesu hakika imenitakasa.
damu,
Damu ya Yesu hakika imenitakasa.
damu,
Damu ya Yesu hakika imenitakasa.
damu,
Damu ya Yesu hakika imenitakasa.
damu,
Damu ya Yesu hakika imenitakasa.
Celebrate the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wangapi wako tayari kusikia kutoka kwa Bwana Yesu? Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Sha tuweke mikono yetu pamoja tunapomleta mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemwandaa. Hallelujah. Tupaze sauti zetu mtumishi wa Mungu anapokuja. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Glory, glory, glory. Shangilia Bwana Yesu. Yes.
Haleluya, maili 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali penye huko, salamu, salamu za Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wote. Kama unasikia hii sauti kule chini kwa wanabodaboda, Bwana asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hakika nyinyi ni watu wa baraka sana, mmebarikiwa. Haleluya. Hata pia kule kwa vibanda ninawasalimia. Haleluya.
Amen.
Asante, asante, maana tuko pamoja. Naona kuna watu wananipungia mkono kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe upande wa huku. Haleluya. Tunashukuru Mungu jioni ya leo ametuwezesha tukue hapa. Haleluya. Hivyo wacha tuombe tunapoenda kusikia kutoka kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo. Tunakutukuza Mfalme, tunasema wewe ni mwaminifu. Pokea heshima, pokea utukufu wote, maana ni wewe peke yako unastahili Bwana. Tuko hapa kukutukuza, tuko hapa kukuinua, tuko hapa kukuheshimu, tuko hapa kutekeleza majukumu ambayo umetutuma kutekeleza Bwana. Pokea heshima, maana ni wewe Mungu ambaye unastahili. Jioni ya leo Bwana, kupitia neno lako, wacha mtu akaweze kuokolewa. Kupitia neno lako jioni ya leo Bwana, acha ukaweze kuweka mtu huru. Kupitia neno lako jioni ya leo Bwana, komboa wote ambao wamefungwa na chochote kile ambacho kimewafunga. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mwaminifu, na ni wewe Mungu ambaye unastahili Bwana. Asante maana unaenda kutenda mengi makuu ambayo umekusudia yakatendeke mahali hapa jioni ya leo. Na jioni hii Mungu wangu ninanyenyekea ya kwamba ukaweze kunitumia vile upendavyo Bwana, ili mtu akaweze kukusikia mahali hapa. Asante Mungu wa ajabu, maana umetenda, na ni kwa jina la Yesu tunaamini. Haleluya.
Amen.
Pazie Bwana amina yako. Haleluya. Haleluya. Asanteni waimbaji. Mungu awabariki. Jioni ya leo tumekuja hapa maili 8, mkazi wa maili 8, ili tukuonyeshe upendo wa Mungu. Tumekuja tukujulishe vile Mungu anavyokukupenda wewe mtu wa maili 8. Tumekuja ili ukaweze kutambua na kujua vile Mungu anavyokupenda mtu wa maili 8.
na vile anavyokuwazia mema. Haleluya. Kitabu cha Yohana 1:1 Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko na Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika ambacho kilifanywa. Haleluya. Hivyo tuko hapa kuhubiri neno. Neno ndio uzima wa milele. Neno ndio lina nguvu ya kuokoa mtu. Neno ndio lina mamlaka yote. Maana tunaona ya kwamba yote yaliumbwa kupitia neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Hivyo tunapoendelea, wacha tusome kitabu cha Marko 10:46. Mary utanisaidia kusoma. Marko 10:46 mpaka 52.
Biblia inasema hivi, samahani, kitabu cha Marko 10 kuanzia mstari wa 16.
46.
Samahani, 46, Biblia inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Haleluya.
Haleluya.
Jioni ya leo tunaona ya kwamba kuna mtu mwenye alikuwa kipofu aitwaye Bartimayo. Huyu mtu alikuwa kipofu, na aliposikia kwamba Yesu anapita, hakukaa mbali akajikausha, lakini alijua ya kwamba hiyo siku ni siku ya msaada wake. Alijua ya kwamba imo nguvu ndani ya Yesu ya kumponya. Aligundua na akatambua ya kwamba ikiwa nitamuita Yesu, ikiwa nitamkimbilia, nitapata uponyaji wangu, nitapata kuona. Naye hiyo siku aliamua kupaza sauti yake. Hakunyamaza na hali yenye ilikuwa ikimfinyilia. Hakuketi tu aendelee kuumia na upofu wake, bali alipaza sauti mpaka watu hapo wenye walikuwa karibu na yeye wakataka kumnyamazisha, wakimwambia kwamba nyamaza, unatupigia kelele. Lakini huyo hakutaka kusikiliza watu wanasema nini. Huyo Bartimayo hakutaka kujua ni wakina nani wako hapo wanamwangalia, ati na huyu anapiga kelele aje. Hakutaka kujali ni kina nani wamemzunguka wenye wanamchunguza na kusema kwamba anapiga kelele ya nini. Lakini huyu Bartimayo aliamua akapaza sauti yake kwa Yesu, akasema, ikiwa huyu ni mwana wa Mungu anapita hapa leo, unajua kuna uponyaji wangu leo, unajua kuna ukombozi wangu leo, unajua kuna kuinuliwa kwangu. Hivyo huyu Bartimayo alipaza sauti yake kwa Yesu, na Yesu aliposikia kwamba kuna mtu anapaza sauti akimuita, aliitisha, akaitwa kwamba, akaitana kwamba huyo Bartimayo aletwe hapo karibu. Na Bartimayo alipoletwa karibu na Yesu, baadaye alipokea uponyaji wake. Jioni ya leo, mtu wa maili 8, tunahubiri Yesu ambaye ni jibu la kila suluhisho.
Amen.
Jioni ya leo, mtu wa maili 8, tumekuja hapa tumtangaze Yesu ambaye ana uwezo wote. Tumekuja hapa, mtu wa maili 8, tumtangaze Yesu ambaye anaweza kukuponya. Tumekuja hapa jioni ya leo, mtu wa maili 8, tunamtangaza Yesu ambaye ana uwezo wa kukuokoa. Tumekuja hapa jioni ya leo, mtu wa maili 8, tunamtangaza Yesu.
Amen.
Ukimpazia sauti yako kama huyu Bartimayo, ukiamua kuamini Injili kama huyu Bartimayo, hakika utapata uponyaji wako, hakika utapata wokovu wako. Haleluya.
Hivyo jioni ya leo unaposikia sauti hii, usione ni kana kwamba tunafanya nini. Tunamhubiri Yesu. Mahali popote penye uko, tunamtangaza Yesu ambaye ni jibu, ana uwezo, na ukimruhusu aingie ndani yako, anao uwezo wa kukubadilisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 9, Biblia inasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo Yesu tunayemtangaza ni yeye ndiye anaye uzima wa milele. Yesu ambaye tumekuja kumhubiri jioni ya leo ni yeye peke yake ndiye anaweza kumwokoa mtu. Yesu ambaye tunamhubiri jioni ya leo ni yeye ndiye anaweza kumfungua mtu.
Amen.
Biblia inasema kwa mstari wa 9 ya kwamba Mungu alitangulia kutupenda.
Amen.
Yaani alitangulia kuonesha pendo lake, akamtuma Yesu, akamtoa Yesu mwanawe pekee afe msalabani ili kila mmoja wetu akaweze kupokea huu uzima wa milele.
Amen.
Biblia inasema kwamba alitupenda, yaani ni kitu yenye alitangulia kufanya. Kabla hujazaliwa, Mungu alitangulia kukupenda. Hata kabla mama yako na baba yako hawajaoana wakapanga kukuzaa, Mungu alitangulia kukupenda. Kabla hata huyo guka yako hajakuweko, Mungu alitangulia kukupenda, akamtoa Yesu afe msalabani kwa ajili ya wokovu wako wewe mtu wa maili 8.
Amen.
Wacha turudie tena mstari wa 10.
Mstari wa 10, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Haleluya.
Amen.
Mungu alitangulia kukupenda wewe mtu wa maili 8, akamtoa mwanawe pekee ili awe kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu.
Amen.
Kipatanisho ni yani ile kitu yenye inakuunganisha na mahali. Ni ile jambo ambalo yani ni kipatanisho, yani kitu yenye itakuweka karibu na mtu, ama ni kitu ambayo itakufanya ukue na muunganiko na mtu fulani. Tunaambiwa ya kwamba Mungu alimtoa Yesu akawe kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, akawe kipatanisho kwa ajili ya maovu yoyote ile mtu wa maili 8 ambayo unafanya. Mungu alimtuma mwanawe ili akawe kipatanisho ya kwamba wewe ukaweze kukua mwana wa Mungu. Unajua Yesu ndio njia. Hakuna vile unaweza fika kwa Baba bila kupitia Yesu. Yesu ndio njia. Biblia inasema ya kwamba Yesu ndio njia na ukweli na uzima, ya kwamba mtu haji kwa Baba bila kutumia njia ambayo ni Yesu. Yaani huyu Yesu ndio njia, na Mungu alimtoa ili yeye akawe kipatanisho chako wewe na Mungu. Hapa katikati ukimpokea Yesu unapatanishwa na Mungu. Ukimpokea Yesu unakuwa na uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo maovu yako yote ile ambayo unafanya leo, Yesu ni kipatanisho. Ako hapa anatamani akakupatanisha na Mungu. Yesu ako hapa jioni ya leo, mtu wa maili 8, akakupatanisha na Mungu. Maana tumeona ya kwamba yeye ni kipatanisho na alitangulia kukupenda. Alitangulia kukupenda wewe mtu wa maili 8. Haijalishi ni yapi yale unafanya leo. Haijalishi unafanya kitu kigani kile leo. Haijalishi ni tabia gani mtu wa maili 8 unafanya leo. Tumetumwa kwako jioni ya leo tukutangazie ya kwamba Yesu ni kipatanisho. Tukutangazie ya kwamba Yesu ni kipatanisho chako wewe kwa Mungu. Ukitaka upatanisho na Mungu, Yesu ambaye tunamhubiri jioni ya leo ndiyo njia. Haleluya.
Amen.
Unajua hakuna uchafu ambao Yesu hawezi kuusafisha. Mtu wa maili 8 jioni ya leo, Yesu ambaye tunamhubiri, hakuna mtu ambaye ni mwovu ambaye anaweza sema kwamba mimi hata sidhani kama naweza samehewa. Jioni ya leo hakuna kile chenye Yesu hawezi kukusamehe. Jioni ya leo ukisikia hili neno na ukubali, ukisikia hili neno na utii na uamue ya kwamba mimi nataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Yesu yuko tayari kukuosha. Unajua sijawahi ona ati maji inakataa kuosha uchafu wote ile.
Sijawahi ona ya kwamba maji ati kukiwa na nguo ambayo ni chafu itakauka iseme hii nguo ni chafu sana sioshi, ama iseme hii nguo ilitumika kwa kazi ya kupiga matofali, nitaosha tu zile nguo ambazo ni za ofisi peke yake. Hapana. Yesu ni kama maji, anasafisha kila kitu. Ana uwezo wa kusafisha.
Amen.
Ana uwezo wa kukufanya ukuwe safi. Bora tu ukubali.
Amen.
Ako kama maji, anasafisha maovu yoyote yale. Bora tu ukubali, bora tu unyenyekee, bora tu ukubali na useme jioni ya leo nitapaza sauti yangu kama Bartimayo kipofu. Bora tu ukubali na useme jioni ya leo nitapaza sauti yangu kama huyo Bartimayo kipofu, nimwite Yesu. Yeye atakusafisha kwa huo uovu wote ule. Yesu atakusafisha, hawezi kukukataa hata kama ulifanya nini, hata kama ulifanya maovu kiasi gani. Yesu ametutuma kwako tukuambie ya kwamba anakupenda na anakuita na anatamani akusafishe, anatamani akufanye safi, anatamani akufanye ukuwe mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tusome kitabu cha Tito 3 mstari wa 5.
Kitabu cha Tito 3 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Haleluya.
Ninakuambia si Biblia inasema ya kwamba si kwa matendo yote ya haki tuliyofanya sisi. Ndio nimetangulia kukuambia kwamba Yesu ni kama maji. Hawezi akakataa kukusafisha uovu wowote ule. Jinsi ulivyo hivyo, Yesu hawezi kukukataa. Hata sisi si kwamba tulikuwa wazuri, si kwamba tulikuwa na matendo yoyote ya haki, si kwamba tulikuwa tunafanya chochote chema, lakini Yesu alitusafisha.
Amen.
Tuliposikia neno, ni Yesu alitusafisha. Si kwamba atuone ni kama tuna chochote mzuri ambacho tutaweza tunakushinda nacho.
Amen.
Si kwamba uone ya kwamba ati hao ni wasafi. Hakuna kitu kama hiyo. Ni Yesu ndiye alitangulia kutusafisha.
Amen.
Ni Yesu ndiye alitusafisha sisi pia.
Amen.
Alitupata mahali na akatuokota. Alitupata mahali na akatuita na akatusafisha. Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo wewe pia mtu wa maili 8, mahali popote penye uko, Yesu ako tayari akakufanye safi.
Amen.
Biblia inasema kwa kitabu cha Isaya 1:18 ya kwamba njooni tusemezane, dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana, ataziosha ziwe nyeupe kama theluji. Ijapokuwa umefanya nini, Biblia inasema kwamba njooni tusemezane. Ijapokuwa ulifanya nini, hata kama unakaa aje, Biblia inasema ya kwamba njooni tusemezane. Yesu anakuita mtu wa maili 8 kwamba njoo akakusafishe. Ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu kama nini, ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu sana, Yesu ako tayari mtu wa maili 8 akakuoshe, akakufanye mweupe kama theluji.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pia Biblia inasema kwa Isaya 55 mstari wa 7 ya kwamba mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki na aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na amrejee Bwana naye atamsamehe kabisa. Haleluya. Unajua ukimrejea Yesu anakusamea kabisa. Yesu, Mungu si kama binadamu ati anakusamea alafu akumbuke. Mungu si kama binadamu. Sisi binadamu unaweza kutukosea na tukusamee, lakini baadaye tukikuona tunakumbuka. Biblia inasema kwamba Mungu akikusamea anakusamea kabisa. Akikusafisha mtu wa maili 8 anakusafisha kabisa. Hawezi akakumbuka hayo maovu yenye ulifanya.
Amen.
Hawezi akakumbuka ati sijui ulifanyia nini nani. Hawezi akakumbuka sijui ati ulichukua vitu za nani. Ukimkubali jioni ya leo anakusafisha kabisa, na dhambi hizo anaziweka mbali, wala hawezi kuzikumbuka tena. Wakati unatembea, wakati unaishi, hatawahi kukumbuka ya kwamba ati ulifanya sijui ni makosa gani.
Akikusafisha, akishakusamea, anakusamea kabisa. Kuna mtu anaitwa Sauli. Huyu mtu alikuwa akiyatesa makanisa, alikuwa akiudhi watu wa Mungu na kuwatesa, lakini Mungu alimbadilisha. Mungu alimbadilisha na akamfanya kukuwa mtumishi wake mkubwa. Na hakuwahi kumbuka aseme ati wewe ulikuwa ukiudhi watu wangu. Hakuwahi kumbuka aseme ya kwamba Sauli, wewe ulikuwa ukiwatesa watu. Mungu alimsamea kabisa na baadaye akamfanya kukuwa mtumishi wake mkubwa. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mtu aliyeniambia ati fulani hawezi okoka. Kuna tu siku nilikuwa natembea na mtu njiani na akaniambia kwamba ati mnasema fulani ameokoka. Ah, huyo hawezi okoka. Sasa sikuwa na jibu la kumjibu, maana sikutaka kumjibu. Lakini hakuna mtu mwenye hawezi okoka. Yule alikuwa anaongea pasipo kujua. Alikuwa ananiambia, unajua fulani, nyinyi mnaniambia ameokoka, mnanidanganya. Fulani hawezi okoka. Jioni ya leo maili 8, huenda wewe pia ni ukipita ni mtu yule ambaye watu wanakunyoshea vidole. Huenda wewe pia ukipita mahali, wewe ni yule mtu ambaye watu wamekuzoea, wanakujua tabia zako, huenda wanakunyoshea vidole. Labda hata wanasema kama vile yule aliniambia kwamba fulani hawezi okoka. Mtu wa maili 8 jioni ya leo tumekuja tukutangazia kwamba hakuna mtu mwenye Mungu hawezi muokoa.
Amen.
Hakuna mtu mwenye Yesu hawezi mbadilisha. Biblia inasema kwa kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Jioni ya leo mtu wa maili 8, Yesu akiingia ndani yako unakuwa kiumbe kipya. Hata kama wewe ni yule ambaye ulikuwa ukipita njiani, watu wanakunyoshea vidole kwamba ndio huyu amepita hapa. Watu wanakunyoshea vidole kwamba ndio huyu amepita. Yaani wanakujua kwa tabia zako. Yesu akiingia ndani yako unakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Anakufanya mpya.
Amen.
Anakufanya unakuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Hivyo usituangalilie mbali. Ukisema mimi hiyo mkutano siwezi enda, usituangalilie uko mbali na useme mimi siwezi kusonga karibu. Usituangalilie kwa umbali sana na useme mimi ni mchafu. Usijiangalilie kwa umbali sana na useme mimi ni mtu ambaye huwa anafanya mabaya, hapo kwa hiyo mkutano siwezi enda. Sisi tumekuja jioni ya leo kwa ajili yako.
Amen.
Sisi tumetumwa kwako wewe mtu wa maili 8 jioni ya leo ambaye unajiona haufai.
Amen.
Huenda unajiona ya kwamba huwa unafanya mabaya. Huenda unajiona ya kwamba haufai mbele za watu. Tumekuja kukuambia ya kwamba mbele za Mungu wewe unafaa, maana ametutuma kwako ya kwamba ukampokee Yesu akakusafishe, akaweze kukufanya safi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitabu cha Yohana 3:17, Biblia inasema kwamba Yesu hakukuja kuhukumu ulimwengu. Mungu hakumtuma Yesu ya kwamba aje ulimwenguni ahukumu ulimwengu. Sisi kukua hapa jioni ya leo hatujakuja tuhukumu mtu yeyote. Hatujakuja, ukiona crusade usione kana kwamba hawa watu wamekuja kutuhukumu. Ukiona mkutano wowote wa Injili usiseme hawa watu wamekuja kutuongelelea maovu yetu. Usiseme ya kwamba hawa watu wamekuja hapa kutushtumu na kutuhukumu. Kama Yesu ndio hakuhukumu, Biblia inasema ya kwamba Yesu hakukuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Haleluya. Hivyo jioni ya leo, kama Yesu ndiye hakuhukumu, hata sisi hatuna huo uwezo wa kuhukumu mtu yeyote. Kama Yesu hakutumwa hapa ulimwenguni kuhukumu, hata sisi jioni ya leo, mtu wa maili 8, hatuko hapa kukuhukumu. Hatujatumwa na Mungu tukuhukumu kwa tabia yote ile unafanya leo. Hatuko hapa tukuongelelea kwamba unafanya maovu. Tumetumwa tu hapa tumtangaze Yesu, maana yeye alikuja ili ulimwengu uokolewe kupitia yeye.
Amen.
Nasi pia jioni ya leo tuko tu hapa kutekeleza tume ya kibingu, tumtangaze Yesu ya kwamba alitumwa kuokoa ulimwengu. Na hivyo tuko hapa kutangaza Yesu ambaye ni Mwokozi.
Amen.
Tuko hapa tumtangaze yeye mtu wa maili 8 ili ukaweze kumpokea. Hivyo mahali penye uko, hata kama wewe ni mlevi, tunakukaribisha kwa huu mkutano, maana ni Yesu ametutuma kwako. Ako tayari akusafishe. Hata kama unafanya maovu yenye yanakaa aje, huu mkutano uko hapa kwa ajili yako. Njoo vile ulivyo, kuja vile ulivyo. Hata kama ulifanya nini leo, njoo vile ulivyo. Yesu anakuita, anataka akusafishe. Hivyo kwa huu mkutano umeruhusiwa ukuje vile ulivyo, hata kama unafanana aje, umeruhusiwa ukuje. Nimekuambia kwamba maji haijawahi kataa kusafisha chochote kile, hata kama ni chafu aje, itaosha tu. Hivyo huyu Yesu ambaye tunamtangaza jioni ya leo anakuita mtu wa maili 8 ya kwamba njoo vile ulivyo, yeye hawezi kukuhukumu. Na hivyo pia jioni ya leo mahali hapa sisi hatuwezi pia kukuhukumu. Kuja jinsi ulivyo, hata kama unajulikana maili 8 hii huwa unafanya nini, njoo jinsi ulivyo, maana tumetumwa kwako tukutangazie Yesu ya kwamba anao upendo. Tumeona kwa Biblia ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe akamtuma awe kipatanisho. Jioni ya leo mtu wa maili 8 tumekuja na ujumbe kwamba Yesu ni kipatanisho. Yesu anakuita mtu wa maili 8, hata kama unakaa aje, anakuita, anatamani jioni ya leo akakupatanishe na Mungu.
Amen.
Ako tayari, ako na hiari ya kukufanya ukuwe mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu kwa kitabu cha Yohana 8, ukisoma Yohana 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi 12, kuna watu wanaitwa Mafarisayo na waandishi. Hawa Mafarisayo walimleta mwanamke kwa Yesu, wakamwambia, huyu mwanamke tumempata akifanya uzinifu, huyu mwanamke ni kahaba, tumempata akiwa katika tendo la uzinifu, tumempata akiwa anafanya tendo ambalo sheria inasema kwamba mtu akipatikana akifanya tendo kama hili anapaswa kupigwa mawe na auawe. Hawa watu wakamkamata huyu mwanamke wakamleta kwa Yesu, wakitamani ya kwamba Yesu akaweze kumhukumu. Haleluya. Mary, tusomee hiyo Yohana 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Yohana 8 kuanzia mstari wa kwanza. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Haleluya.
Haleluya.
Hawa waandishi na Mafarisayo walipomleta huyu mwanamke kwa Yesu, walitarajia Yesu aseme kwamba mpigeni, muue. Walitarajia Yesu akubaliane nao, aseme ya kwamba vile sheria inasema basi mpigeni. Walitamani Yesu amhukumu, lakini Yesu hakumhukumu huyu mwanamke.
Yes.
Yesu hakumhukumu huyu mwanamke mzinifu. Badala yake aliwaangalia tu vile walikuwa wakiongea. Aliwaangalia tu vile walikuwa wakimpatia hii ripoti, na akainama chini kwenye ardhi akaandika. Na baadaye alipoinuka akauliza swali. Aliuliza waandishi na Mafarisayo, akawauliza, asiye na makosa akuwe wa kwanza kumpiga jiwe. Hawa watu hakuna mwenye alimpiga huyu mwanamke jiwe. Wote walishtakiwa na dhamira zao, wakaanza kurudi nyuma mmoja mmoja, wakaanza kuondoka pale mmoja mmoja, hakuna mwenye alibaki pale. Dhamira zao zilianza kuwashtaki. Huenda mwingine alikumbuka akajiambia, na mimi jana hata niliiba maharagwe ya wenyewe, akarudi nyuma. Huenda mwingine hata alikumbuka, na mimi jana Hata nilikosea mtu wa wenyewe akarudi nyuma. Huenda mwingine anasema hata na mimi jana kuna yule mwenye tulitukanana na yeye, na yeye pia akarudi nyuma. Hao watu kila mtu dhamira yake ilianza kumshtaki na wakarudi nyuma mmoja mmoja. Hakuna mwenye alimpiga huyu mwanamke jiwe. Na hivyo Yesu akainuka tena, akaona hakuna mtu pale kwa hawa watu wenye walikuwa wamemleta huyu mwanamke kwa Yesu. Na akamuuliza huyu mwanamke, washtaki wako wako wapi? Huyu mwanamke hata akasema sijui. Yesu akamwambia huyu mwanamke, na hata na mimi pia sikuhukumu. Enda, dhambi zako zimesamehewa. Haleluya. Jioni ya leo, mtu wa maili 8, Yesu anataka kuoshe. Ikiwa alisamea huyu mwanamke mzinifu, na wewe pia ako na uwezo wa kukusamea. Ikiwa alimsamea huyu mwanamke mzinifu, yeye pia, wewe pia anao uwezo wa kukusamea. Bora ukubali, bora ukubali hii injili jioni ya leo. Vile nimekwambia kwamba yeye ni kipatanisho, ako tayari akakupatanishe na Mungu. Pia kwa kitabu cha Luka 15 mstari wa kwanza, hawa waandishi na Mafarisayo pia walipomwona Yesu akikaa na watenda dhambi na watoza ushuru, walianza pia tena kulalamika wakisema, kwani huyu Yesu anawezaje kukaa na watenda dhambi? Walianza kulalamika wakisema, na huyu Yesu anawezaje kuwakaribisha watu ambao ni watenda dhambi? Ona hata anakula pamoja na wao. Jioni ya leo Yesu huwa anakumbatia. Jioni ya leo Yesu alitumwa kwa ajili ya watu wale ambao hawajaokolewa.
Yes.
Yesu alitumwa kwetu sisi binadamu. Haleluya.
Amen.
Wokovu ni zawadi. Haleluya.
Amen.
Unajua wokovu ni zawadi ambayo ilishalipiwa miaka mingi iliyopita. Unajua mtu akikwambia nimelipia zawadi yako iko kwenye duka, gharama wewe tu ni uende uichukue. Si unaona hiyo gharama ya kwenda kuchukua hiyo kitu si kubwa sana. Sasa wokovu wako mtu wa maili 8 ilishalipiwa. Gharama tu yenye imebaki ni wewe kuipokea. Mtu wa maili 8 jioni ya leo, wokovu wako ulishalipiwa.
Amen.
Deni tu yenye wewe uko nayo ni kuipokea. Mtu wa maili 8 jioni ya leo, uzima wako wa milele Yesu alishaulipia. Chenye tu anadai kutoka kwako ni kwamba ukaweze kupokea kile chenye alishalipia. Jioni ya leo, mtu wa maili 8, unajua ni vibaya sana uishi kwa ulimwengu na uondoke kabla hujapokea huu wokovu wenye Yesu alilipia. Ni vibaya sana uishi kwa ulimwengu na baadaye ukose kupokea hii zawadi yenye Yesu alishailipia. Jioni ya leo, gharama Yesu alishalipia na ametutuma kwako tukutangazia kwamba ukaupokee huu wokovu, ukapokee zawadi hii.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaposikia injili jioni ya leo, mtu wa maili 8, Yesu anabisha kwa moyo wako. Yesu anabisha kwako, maana anasema ya kwamba ukifungua moyo wako ako tayari kuingia ndani. Yesu anasema ya kwamba ukifungua moyo wako jioni ya leo, yeye amesimama mlangoni anabisha. Ukifungua moyo wako ako tayari kuingia akakupatia wokovu ambayo alishalipia. Ako tayari kwa ajili yako, mtu wa maili 8. Ako tayari kwa ajili ya kukuokoa. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yohana 3 mstari wa kwanza. Kuna mtu anaitwa Nikodemo. Kwa Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza ukisoma ukiteremka. Huyo mtu alikuwa mkuu wa Wayahudi, lakini hakuwa anafahamu wokovu ni nini. Alikuwa na cheo huyu Nikodemo, lakini hakukuwa anajua wokovu ni nini. Baadaye alimwendea Yesu wakati wa usiku, akamuuliza Yesu ya kwamba tunaona ya kwamba wewe unafanya ishara na hakuna mtu mwenye anaweza kufanya ishara hizi isipokuwa ako na Mungu. Hivyo akaanza kumuuliza Yesu kuhusu wokovu, na Yesu akaanza kumuelezea. Yesu akamjibu huyu Nikodemo akamwambia ya kwamba Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Ya kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili apokee uzima wa milele hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Hivyo huyu Nikodemo akaamua akapokea uokovu. Acha tusome hiyo Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Tumeona Biblia imetuthibitishia kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Ya kwamba mtu asipompokea Yesu hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na hapo mstari wa kwanza tunaambiwa kwamba Nikodemo alikuwa mkuu wa Wayahudi.
Yes.
Tunaambiwa ya kwamba Nikodemo alikuwa na cheo. Labda kama tu vile wewe mtu wa maili 8 pia uko na cheo hata kanisani. Labda tu hata vile wewe pia mtu wa maili 8 kunayo cheo ambayo dini imekupatia. Lakini jioni ya leo hiyo cheo ambayo dini imekupatia na hauna Yesu ndani, hautapata uzima wa milele. Hiyo cheo ambayo dini imekupatia na hauna Yesu ndani, hautauona uzima wa milele, hautaingia mbinguni.
Yes.
Cheo mtu wa maili 8 haikupeleki mbinguni. Mtu wa maili 8 jioni ya leo, hiyo cheo yenye wamekupatia kanisani na hauna Yesu ndani na hujawahi mpokea Yesu, hiyo cheo haikupeleki mbinguni. Huyu Nikodemo tunaambiwa kwamba alikuwa mkuu wa Wayahudi, alikuwa na cheo kikubwa, alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika na watu, alikuwa ni mtu ambaye anajulikana na watu. Huenda akiingia kwa mkutano yeye ndiye anapewa kiti cha mbele, lakini hiyo cheo haiwezi kukupeleka mbinguni, mtu wa maili 8, ikiwa wewe pia uko na cheo na hauna Yesu ndani.
Yes.
Tumetumwa hapa tukutangazie, hata kama wewe ni baba kanisa na hauna Yesu ndani, hautaenda mbinguni. Hata kama wewe umepewa cheo gani leo, mtu wa maili 8 na hauna Yesu ndani, hautaenda mbinguni.
Yes.
Hata kama wewe ndio unaitwa mama kanisa na bado hauna Yesu ndani, hautaenda mbinguni.
Yes.
Hata kama wewe ndio mwimbaji kwaya kanisani na hauna Yesu, hautaenda mbinguni.
Yes.
Ni wangapi leo hii tumeona wanaenda kanisani, lakini wakitoka pale wana cheo? Huenda yeye hata ni deacon, lakini hata akitoka hapo kanisani, hiyo jina deacon inaishia tu pale kwa mlango. Akishatoka nje, yeye anafanya mambo ambayo hauwezi amini kama anaitwa deacon. Kuna yule mwenye ametoka kanisani, yeye anaitwa mama kanisa, lakini akitoka hapo yeye ni mzinifu. Huenda wewe pia uko kama huyu mwanamke ambaye aliletwa kwa Yesu kwamba ni mzinifu. Jioni ya leo tumetumwa kwako, cheo haitakupeleka mbinguni.
Yes.
Mtu wa maili 8, tumetumwa kwako na Mungu tukutangazie ya kwamba Nikodemo alikuwa mkuu wa Wayahudi. Huyu Nikodemo alikuwa anajulikana na watu, lakini alikuwa hajawahi mpokea Yesu. Huyu Nikodemo alikuwa na cheo kikubwa, lakini alikuwa hajawahi mpokea Yesu. Hivyo jioni ya leo, mtu wa maili 8, hata kama wanakuita baba kanisa na hauna Yesu ndani, jua hautaenda mbinguni.
Yes.
Jioni ya leo, na hiyo cheo ambayo umepewa, na ukitoka hapo bado unaenda kurukaruka kwa milango za watu. Ukitoka hapo, huenda wewe ni yule ambaye unafunguka mambio za 100 meters kwa milango ya watu usiku. Hautaenda mbinguni na hiyo cheo chako. Hiyo cheo haitakupeleka mbinguni bila Yesu ndani. Jioni ya leo, mtu wa maili 8, hatujatumwa tu kwa wale ambao ni waovu. Jioni ya leo, mtu wa maili 8, hatujatumwa tu kutangaza injili kwa wale ambao hawaendi kanisani. Hatujatumwa tu tutangaze injili Kwa wale tu ambao hawajui milango ya kanisa inafanana aje, tumetumwa kwako wewe pia ambao uko na cheo kanisani na hauna Yesu ndani. Tumetumwa kwako wewe pia ambaye uko na cheo kubwa kanisani, unaheshimiwa na hauna Yesu ndani. Hiyo jina yenye umepewa ni heshima tu ya hapa ulimwenguni, lakini kaa ukijua ya kwamba kama hauna Yesu ndani, wakati utaondoka kwa ulimwengu hautaenda mbinguni. Maana hakuna mwenye ako kwa ulimwengu milele, hakuna mwenye ako na uwezo juu ya maisha yake. Jioni ya leo, mtu wa maili 8, tumetumwa kwako na hiyo cheo yako tukutangazie ya kwamba ikiwa hujawahi mpokea Yesu, tumetumwa kwako tukutangazie kwamba Yesu anakuita.
Yes. Amen.
Tumetumwa kwako tukutangazie ya kwamba cheo haitakupeleka mahali.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sasa huenda mtu ako penye yako na anajiuliza, huyo Yesu mwenye mnaniambia, huyo Yesu mwenye mnanitangazia, nitampokea aje? Jioni ya leo Biblia inasema kwa kitabu cha Warumi 10:10 ya kwamba kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Hivyo jioni ya leo ukiamini kwa moyo wako na hiyo hiyo kinywa yako yenye huwa unatumia kukula ugali, hiyo kinywa yako ndio unatumia kukiri na Yesu anaingia ndani yako. Haleluya. Mdomo yako ndio ina uwezo kukuokoa jioni ya leo. Bora uamini na ukiri vile Biblia inasema, wewe utapata uzima wa milele. Haleluya. Jioni ya leo tumetumwa na Mungu maili 8 ya kwamba mtu akafike mwisho wa mateso yake.
Amen.
Mtu wa maili 8 tumetumwa kwako ya kwamba ukaweze kufika mwisho wa kile ambacho kinakutesa.
Amen.
Unajua shetani huwa anatesa mtu waziwazi. Shetani huwanga hatesi mtu kisiri. Huwa hajifichi ndiye atese mtu. Shetani akiamua kutesa mtu huwa anatesa mtu waziwazi.
Yes.
Na hivyo jioni ya leo mtu wa maili 8 tumetumwa kwako ukaweze kufika mwisho wa mateso yako.
Amen.
Mateso inaweza kukua, labda unafanya kazi yako mingi kwa jasho, unaamka mapema saa 11, unaenda kazi ambayo ni ya kuchosha, unaenda kufanya kazi ambayo ni mzito, lakini shetani anakutesa. Ukishalipwa pesa zako, shetani anakutesa ya kwamba hizo pesa ziishie kwa ulevi. Jioni ya leo tumekuja hapa ufike mwisho wa mateso yako.
Amen.
Mtu wa maili 8, ni nani anapenda kuteswa? Jioni ya leo mtu wa maili 8, hilo ni swali na kuuliza. Ni nani anapenda kuteswa? Ainue mkono wake juu nione. Kama kweli unapenda mateso, inua mkono tuone. Yaani ile kuteseka yenye unaamka asubuhi mapema unafanya kazi na baadaye hizo pesa hazikusaidii. Unaamka mapema, unafanya kazi ngumu, unafanya kazi mzito na baadaye hizo pesa hazikusaidii mahali. Hizo pesa zinatumika kwa ulevi ama hizo pesa zinatumika kwa njia ambayo si mzuri. Jioni ya leo tumetumwa na Mungu kwako ukafike mwisho wa mateso. Jioni ya leo tumetumwa kwako mtu wa maili 8 ya kwamba Yesu ni jibu ambaye ako hapa akufikishe mwisho wa kuteseka.
Amen.
Jioni ya leo tuko hapa, Yesu ako na jibu lako mtu wa maili 8 ya kwamba akakufikishe mwisho wa mateso yako. Yaani kuteseka inaweza kuwa kuteseka kwa njia nyingine inaweza kuwa pia huenda wewe ni mzee umefikisha miaka hata 60, huenda umefikisha miaka hata 70, umefikisha labda miaka hata 50.
Amen.
Wewe ni mzee, miaka yako imeenda, lakini shetani anakutesa waziwazi. Yaani miaka yako imeenda, wewe mzee uko na miaka hata 60. Yaani miaka yako imeenda, wewe mama uko na miaka hata labda 60, lakini shetani anakutesa, lakini shetani anakuaibisha, anakutumia. Uko na miaka 60 lakini bado mzee anaweza bembeleza msichana wa miaka 12 ati amuoe. Sio, ni mateso ya shetani. Jioni ya leo mzee, tumetumwa kwako ya kwamba ukafike mwisho wa mateso yako. Jioni ya leo wewe mama, Ambaye unateswa waziwazi na shetani. Uko na miaka 50, uko na miaka 60, lakini wewe ndio unadanganya watoto wa watu wavulana wa miaka 15, 16, ukiwaweka kwa nyumba, ukiitwa kwamba wewe ni sugar mami. Hiyo ni shetani anakutesa waziwazi wewe mama. Tumetumwa kwako tukutangazie kwamba Yesu anakuita.
Amen.
Shetani aache kukuaibisha. Tumetumwa kwako tukutangazie kwamba Yesu anakuita. Shetani aache kukutesa. Hivyo jioni ya leo, mtu wa Maili Nane, tuko hapa ufike mwisho wa mateso yako. Jioni ya leo tuko hapa kijana, na kazi yako ngumu. Mungu ametutuma kwamba kwa hiyo kazi yako ngumu, pesa zako zitumike kama ni kwa ujenzi, pesa zako zitumike kama ni kununua shamba, lakini zisitumike katika ulevi. Hivyo tuko hapa jioni ya leo, mtu wa Maili Nane, kijana, tumetumwa kwako ukafike mwisho wa mateso zako. Na hiyo kazi yako ngumu, Mungu ametutuma kwako ya kwamba wakati unapata mshahara wako ianze kukufaidisha badala ya kuteseka. Wewe mzee, nimekuambia tumetumwa kwako ufike mwisho wa mateso yako. Shetani aache kukutesa na kukuaibisha na watoto wadogo. Na wewe mama mwenye unaitwa sugar mami, tumetumwa kwako tukutangazie kwamba Mungu yuko hapa anakuita akufikishe mwisho wa mateso yako. Uache kuwadaa watoto wenyewe wavulana wa miaka 12, ukiwadanganya, ukiwaoa. Haleluya. Tumetumwa kwako ufike mwisho wa mateso yako.
Amen.
Yesu anakuita, na nimekuambia hatujatumwa hapa kuhukumu mtu. Hatukuhukumu. Yesu hakukuja kuhukumu ulimwengu. Alikuja ili ulimwengu ukaokolewe kupitia yeye. Yesu alikuja ili ulimwengu ukaweze kuokolewa. Hatujakuja hapa tukuhukumu. Yesu anakuita akaweze kukuokoa.
Amen.
Mtu wa Maili Nane, jioni ya leo, Yesu ako tayari akubadilishe. Ako tayari mtu wa Maili Nane akutengeneze, maana baada ya haya maisha utaondoka ulimwenguni humu. Baada ya kuishi kwa ulimwengu utaondoka, na ukishaondoka nafsi yako huenda iende kuzimuni ama iende mbinguni. Hivyo jioni ya leo, mtu wa Maili Nane, tumetumwa kwako. Yesu ako tayari kukuokoa. Tumetumwa kwako mtu wa Maili Nane. Yesu ako tayari akufanye safi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usione kana kwamba tunakuhukumu. Mtu wa Maili Nane, huo ni upendo wa Mungu. Anakupenda waziwazi. Ndio maana amekututuma tukutangazie waziwazi ya kwamba ukaweze kuokolewa. Ametutuma jioni ya leo, mahali popote penye unasikililea, ametutuma ya kwamba ufike mwisho wa mateso yako. Mtu wa Maili Nane, tumetumwa kwako ya kwamba ufike mwisho wa kuteseka kwako. Wakati unafanya kazi yako, pesa zako zitumike kwa mradi wa kuendelea. Wakati unafanya kazi yako, pesa zako zitumike katika miradi itakayokusongesha mbele, ukapiga hatua katika maisha yako. Mtu wa Maili Nane, jioni ya leo tunatamani sana na Mungu anatamani ufike mwisho wa mateso yako. Shetani aache kukutesa waziwazi. Haleluya. Yohana 8:36. Biblia inasema kwamba Yesu akikuweka huru, anakuweka huru kabisa. Yesu ndiye anao uwezo wa kuweka mtu huru. Ni Yesu peke yake ndiye anaweza kumfungua mtu. Ni Yesu peke yake ndiye ana uwezo wa kukusaidia ushinde chochote kile chenye kinakufinyilia leo. Ni Yesu ambaye ndiye akikuweka huru, anakuweka huru kabisa. Ni Yesu ambaye tunamhubiri jioni ya leo, ndiye akifungua mtu anamfungua kabisa. Ni Yesu ambaye tunamtangaza jioni ya leo, ndiye akimfungua mtu anamfungua huru hata kutokana na minyororo ya ukoo. Haleluya. Huenda kuna mwingine anateswa hata si kupenda kwake. Huenda kuna mtu anatesekea zile misingi ambazo ni za ukoo. Huenda kuna mtu ambaye anatesekea misingi ya ukahaba ya ukoo, hata yeye hajui ilianzaje, hata yeye mwenyewe hapendi.
Huenda kuna mtu ambaye anatesekea misingi ya ulevi ya ukoo, hata yeye mwenyewe hapendi, lakini anajipata tu akiteseka hivyo. Hivyo jioni ya leo tumetumwa tukutangazia kwamba Yesu akikuweka huru, anakuweka huru kabisa. Na hivyo kuwekwa huru haulazimishwi. Unajua ni wewe mwenyewe ndio unaweza chagua kama unataka kuendelea kukaa kwa mateso ama unataka ufanye uamuzi wa kumpokea Yesu. Ni wewe mwenyewe ndio unaweza amua kama unataka uendelee kuteseka ama unataka uwekwe huru. Jioni ya leo Yesu anabisha kwa moyo wako, mtu wa maili 8 anabisha akakuweke huru. Anabisha kwako akaweze kukuweka huru. Unajua hakuna mtu kwa ulimwengu mwenye anaweza kuidhibiti nafsi yake ama kuicontrol nafsi yake. Hakuna mtu mwenye anaweza fanya uamuzi amue kwamba mimi nitaondoka kwa ulimwengu kesho. Hakuna mtu mwenye anaweza kufanya uamuzi amue ya kwamba mimi nitaondoka kwa ulimwengu mwezi ujao. Hivyo ninakutangazia ya kwamba hauna control kwa hiyo nafsi yako. Mtu wa maili 8 jioni ya leo, wewe hauna control na hiyo nafsi yako. Mungu akiamua ya kwamba inaondoka leo jioni, inakuwa ni leo jioni. Hivyo tunakutangazia ya kwamba ukaweze kuisafisha njia yako, ukaweze kutengeneza njia yako. Yesu ndio njia na ukweli na uzima, na ametutuma na huu upendo tukutangazie ya kwamba anakupenda, anatamani akufanye mwana wa Mungu. Unajua Jehanamu haikuumbiwa mwanadamu yeyote. Jehanamu haikuwahi umbiwa mwanadamu yeyote. Ndio maana Mungu akamtuma Yesu akawe kipatanisho. Hivyo jioni ya leo, mtu wa maili 8, Mungu anatamani sana uwe mwanawe. Mungu anatamani sana urudi kwa hii nafasi ambaye alitangulia kukuchagua ya kwamba uwe mwana wake, ndiye akamtuma Yesu. Hivyo tuko hapa jioni ya leo, mtu wa maili 8, ukaweze kumpokea Yesu. Haleluya. Tunapoelekea kumaliza, songea tu karibu. Songea karibu kama ulikuwa unasikia ukiwa kule mbali sana. Karibu mtu wa maili 8, karibu. Yesu anakupenda sana. Yesu anakupenda, anatamani ufike mwisho wa mateso yako. Wakati niliuliza swali, nani anapenda kuteseka? Sikuona mtu hata mmoja akiinua mkono juu. Sikuona, hata niliangalia kule mbali, sikuona mwenye aliinua mkono kwamba yeye anapenda ateseke. Hivyo jioni ya leo, mtu wa maili 8, kama unataka kufika mwisho wa mateso yako, songea karibu. Ninakukaribisha, endelea kusongea huku karibu. Unaposimama kwa miguu yako, tusongee. Songea karibu, songea karibu. Wenye mko kule mbali, mko mnasikilizia kule mbali, songea karibu, songea mpaka hapa karibu, tunataka tuombe. Mlikaa mbali sana na mimi, mimi sikule watu, songeni mpaka hapa karibu. Haleluya. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 8 na wa 9. Acha tusomee waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 8 na 9. Unapoendelea kusonga, chukua tu muda wako, endelea kusonga wakati tunasomewa huo mstari
Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 8.
na 9.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiopokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo, mtu wa maili 8, mbingu zimeshuhudia ya kwamba umesikia neno la Mungu. Unasikia Biblia imesema ya kwamba wako watatu washuhudiao mbinguni, Mungu na Roho Mtakatifu na Neno. Juu mbinguni wameshuhudia ya kwamba mtu wa maili 8 umesikia Injili. Na pia wako watatu washuhudiao hapa ulimwenguni wameshuhudia ya kwamba umesikia Injili, mtu wa maili 8. Na tunakusia kwamba wakati unasikia Injili usifanye moyo wako mgumu. Na ukiamua kuufanya moyo wako mgumu, Siku moja utaulizwa ya kwamba ulisikia neno lakini mwenyewe ukakataa kufanya uamuzi ulio bora. Utaulizwa ile siku ya hukumu, utaulizwa ulisikia neno, nilitaka nikusafishe. Yesu atakwambia nilitaka nikusafishe ile jioni yenye ulikuwa unasikia neno. Nilikuwa nimekuja nikusafishe kwa ile crusade yenye ilikuwa pale kwa mambao, lakini mwenyewe ulifanya moyo wako mgumu. Hivyo jioni ya leo, mtu wa maili 8, mbingu zimeshuhudia. Sijui ile siku utalilia nani useme sikujua. Sijui ile siku utalilia nani useme sikuwahi sikia jambo kama hili. Ndio maana heri wewe ambaye umesikia. Heri wewe ambaye umesikia Injili. Tumeona ya kwamba usipompokea Yesu wewe hautaenda mbinguni. Usipompokea Yesu jioni ya leo hautaenda mbinguni. Na tumeambiwa kwamba mbingu zimeshuhudia. Hivyo siku ya mwisho usiseme sikujua. Wakati nafsi yako itaondolewa, wakati utaondoka kwa ulimwengu, wakati hukumu yako itaanza, usiseme sikujua. Usiseme sikuwahi sikia. Hatukutishi, lakini ni ukweli. Hapa ulimwenguni tunapita, sisi wote ni wageni. Haleluya. Haleluya. Hata kama hutaki kusema amen, utapita siku moja. Haleluya. Jioni ya leo tuna upendo mwingi sana wa Mungu kwako. Ndio maana tumesimama hapa tunahubiri. Mungu amejaa upendo sana kwako, mtu wa maili 8. Ndio maana ametutuma tuhubiri, tutangaze Injili. Hivyo kama unataka kumpokea Yesu, kama unataka kufanya Bwana akawe, kama unataka kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakukaribisha. Nilikwambia Yesu yuko kama maji. Hawezi kataa kukusafisha aseme wewe ni mchafu sana. Hawezi kataa kukusamea aseme umefanya maovu sana, siwezi kukusamea. Jioni ya leo anakusafisha tu. Hata kama uko aje anakusafisha. Hivyo kuna hii nafasi, kuna hii fursa ya kumpokea Yesu. Nilikwambia kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa mtu ukiri hata kuupokea wokovu. Hivyo mahali penye uko, kama unataka kutengeneza njia yako, hata kama wewe ni baba kanisa, usione washiriki wanakuangalia. Utaondoka hapa kwa ulimwengu wewe peke yako. Hautaenda na huyo mshiriki mwenye amekaa hapo kando yako anakuangalia. Utaenda peke yako. Hata kwa jeneza sijawahi ona wakizika watu wawili kwa jeneza moja, kwa kaburi moja, hata kama mlikuwa mnapendana aje. Utaenda peke yako vile ulikuja. Utaenda peke yako hata kama nyinyi ni mapacha. Nafsi yako ni yako peke yako na utaondoka peke yako. Hivyo wewe na mama kanisa yako usiogope kumpokea Yesu jioni ya leo. Haleluya. Hili si jambo la kuaibikia. Hili si jambo la kuaibikia kabisa. Kwa sababu mbona mtu mzee asiaibike kubembeleza msichana wa miaka 12? Mbona yeye hajaaibika? Mimi naona hata hiyo ndio inafaa kuaibikia kabisa kushinda hii. Sasa kumpokea Yesu jioni ya leo si jambo la aibu, si aibu. Haleluya. Kama unataka kumpokea Yesu jioni ya leo, mahali penye uko, tembea tu kwa miguu yako bila kuogopa na ukuje huku mbele. Na pia kama unaona uoga sana, wacha nirudishe kwa kiwango kingine. Kama unaona uoga sana wa kukuja huku mbele, huenda unaona washiriki wenzako watakuona. Nikishuka tu hapa, kuja uniulize nitafanyaje. Nikishuka hapa, niko tu hapa kwa hizi mambao, kuja uniulize nitafanyaje nimpokee Yesu. Haleluya. Kuja vile ulivyo. Kuja vile ulivyo. Usiogope mtu yeyote. Nimekuambia maji usafisha chochote kile. Hivyo njoo Yesu akufanye safi. Thank you, Jesus.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika
yaweza mambo yote. Oh, inaokoa, inaweka huru, yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Wacha tumkaribishe Pastor Rael mahali penye uko jioni ya leo. Karibu sana Pastor Rael. Hallelujah.
Umefanya uamuzi mzuri mama yangu, Bwana akubariki sana. Kama kuna mwingine mahali huko, tumeambiwa ya kwamba kila kitu Yesu alilipia. Mbona unateseka? Mbona unateseka na hali yako na ili hali Yesu alilipia? Uwe na amani. Njoo, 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 njoo. Ungane na dada yangu huyu tuombe pamoja katika jina la Yesu. Mahali ulipo njoo, usiteseke na ulilipiwa. Yesu alilipia ndoa yako, Yesu alilipia biashara yako, Yesu alilipia maisha yako. Njoo, njoo mahali hapa tuungane pamoja na dada yangu tuombe jioni ya leo katika jina la Yesu. Umefanya uamuzi mzuri dada yangu, ambaye hautawahi jutia. Na nataka tu nikuongoze katika ombi la toba. Hauombi kwangu, unaomba kwa Mungu ambaye ameongea na wewe, Mungu aliyekuumba. Sawa sawa. So utarudia tu nyuma yangu vile nimesema, sawa? Sio ya kwamba unaniambia mimi, unaambia Mungu. Mimi ninakuongoza tu, unaambia Mungu anayekuona, aliye tayari kukusaidia, sawa? Haya. Inua mikono juu kwa Mungu wako. Ni Mungu wako unamwambia. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru ni kwa sababu ya upendo wako kwangu, upendo wako kwangu. Ukafa msalabani kwa ajili yangu na ukafufuka. Na leo hii nimetambua mimi ni mtenda dhambi, na kwa sababu ya upendo wako uko tayari kunisamea. Kwa hivyo nanyenyekea kwako nikitubu, unisamee. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, kitabu cha mauti. Sema kitabu cha mauti. Uliandike kwa kitabu cha uzima. Rudia tena, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Ninakushukuru leo hii, nimekuamini, utawale maisha yangu. Akataa yote ya shetani. Asante kunisamea. Amen. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakuheshimu, ninakubariki jioni ya leo. Ninakutukuza ni kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Asante Baba yangu, ni kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwingi wa rehema, usiyetazama jinsi tulivyo. Nasema ya kwamba tuje kwako, maana wewe upendo wako uko tayari kutusamea.
Tazama mtoto wako huyu amenyenyekea kwako. Ninakushukuru ni kwa sababu Mungu umeshawishi maisha yake. Na jioni hii katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba hakuna chochote kilichoandikwa kinyume na maisha yake kitakayosimama katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu damu ya Yesu Kristo inasafisha, damu ya Yesu Kristo inatakasa, damu ya Yesu Kristo inasamehe, damu ya Yesu Kristo inaondoa yote. Asante kwa sababu neno lako linasema mtu akiwa ndani ya Kristo yeye ni kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Asante kwa sababu ya nafsi hii, maana leo hii yote ni mapya katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote pale palitangazwa mauti, ninatangaza uzima katika jina la Yesu. Mahali popote pale palitangazwa laana, ninatangaza baraka katika jina la Yesu Kristo. Ninakausha kiu ya pombe katika jina la Yesu Kristo. Ninakausha kiu ya chochote kile kisicho kumtukuza Mungu katika maisha yake katika jina la Yesu. Ninatangaza kiu ya neno la Mungu. Ninatangaza kiu ya ushirika. Ninatangaza kiu ya neno na kumpenda Mungu katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu amebarikiwa. Asante ni kwa sababu amebarikiwa katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu maisha yake ni mapya katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu chochote ndani mwake ni kipya katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba tawala hatua ya miguu yake, tawala hatua ya maisha yake, tawala fikra zake, tawala mawazo yake, tawala akili yake na ukamuelekeze. Jina lako lipewe sifa, jina lako lipewe utukufu, ni kwa sababu wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaamini na kuomba. Amen. Umebarikiwa. Bwana anakupenda na usirudi kwenda kukunywa pombe. Usirudi.
Natamani sana iko hivyo.
Usirudi.
Kama ni mapepo ya ukoo naomba tu.
Kataa, ni kwa sababu ya ukoo yote imeshindwa katika jina la Yesu, maana umefanyika kiumbe kipya. Ya kale yote yamekwisha. Kwa hivyo kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kataa. Sawa sawa. Kataa, kataa kiu, kataa.
Lakini inanisukuma, huwa inanisukuma.
Kataa, ndio nasema ukatae, ukatae. Wewe ni mbarikiwa. Bwana anakupenda. Usirudi kunywa pombe. Amen. Mahali ambapo uko unasema ya kwamba umetesekea mambo mengi. Labda unateseka ni kwa sababu ya afya ya mwili wako. Tumeambiwa ya kwamba Yesu alishalipa. Alilipa deni hilo, alilipa upate afya. Amelipa upate amani katika mwili wako. Amelipa usisumbukie chochote kile. Labda umekaa mahali wewe ndio ule tumeambiwa ya kwamba wewe ndio yule unayeendea watoto wa miaka 11. Labda hata wewe mama, wewe mzee, wewe ndio leo hii unaitwa sponsor wa mtoto ya mtu fulani ambaye hata wewe haungependa yako aendee mzee fulani kwa sababu yeye ni sponsor wake. Na unajipata katika hiyo hali. Njoo. Usiogope, after all hiyo shida inakukula. Mtu yoyote ule ambao unaweza kumuogopa hajai kukusaidia. Na leo hii Yesu yuko hapa tayari kukusaidia. Nasema njoo kwangu akusaidie. Usione haya, usione nani anakuona, njoo. Pengine wewe hata usiku watu wanalala, wewe unajipata tu, inafika masaa unajipata tu kuna msisimuko ambaye inakuingia na unajipata tu umetupa blanketi, uko nje kurukaruka kwa milango na barabara hii usiku. Si kupenda kwako, tumeambiwa ya kwamba Yesu alitulipia. Njoo, huyo Yesu yuko hapa akukomboe.
Njoo Yesu akukomboe katika hiyo shida. Mbona utesekee vitu yenye Yesu alilipia? Mbona utesekee magonjwa ambayo Yesu alilipa uwe na afya, na ni mapenzi yake uwe na afya. Njoo mahali hapa, Yesu yuko hapa akusaidie. Leo hii unajipata wewe unaenda kulewa, si mapenzi yako. Njoo uambie Yesu, kuna Yesu hapa ambaye anakausha hiyo kiu, na utaamka utajisikia kwenda kulewa. Ndugu yangu, umefanya uamuzi mzuri, nisalimie. Bwana akubariki kwa hiyo uamuzi. Yeye ni Mungu anayeondoa kila aina ya kiu. Anaondoa kiu. Amen. Asante. Umekuja mahali pazuri kwa anaye kausha hiyo kiu. Yule atakaye kusaidia ni Yesu, kwa sababu alishalipa. Alilipa hiyo deni. Usiteseke na vitu vyenye vinaharibu afya yako. Sawa? Yesu alilipa na anapenda uishi katika maisha ya yani usalama, amani. Usitesekee vitu yenye inaharibu afya yako. Usitesekee vitu yenye inaharibu afya. Kwa hivyo unaamini Yesu anaweza kusaidia, si ndio? Sio mimi ninakusaidia, lakini Yesu. Unaamini Yesu anaweza kusaidia? Ainua mikono kwake yote. Yesu ndiye unayeinulia mikono atakaye kusaidia, maana yuko tayari kukusaidia. Haya, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako jioni ya leo. Umenena nami ya kwamba ulilipa deni kwa maisha yangu, ya kwamba niishi kwa amani. Kwa hivyo ninanyenyekea kwako. Sema ninanyenyekea kwako jioni ya leo. Ninatambua una uwezo wa kunisaidia. Nisamee dhambi zangu, uingie katika maisha yangu, utawale, uniongoze, unielekeze. Ninakataa yote ya shetani na ushawishi wote wa ulimwengu huu, ushawishi wote wa ulimwengu huu. Ninakubali wewe uwe Mwokozi, Bwana katika maisha yangu. Asante kuniokoa. Amen. Mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Asante kwa sababu jioni ya leo umetukuka mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, ni kwa sababu ni wewe umeshawishi nafsi hii. Na kwako Bwana ninamkabidhi mpendwa huyu, kitangaza ya kwamba Mungu katawale maisha yake. Natangaza ya kwamba Mtakatifu muelekeze. Tangaza ya kwamba Mfalme ukamsaidie. Ninakausha kiu ya pombe katika maisha yake. Ninakausha kiu ya aina yoyote ya mihadarati katika jina la Yesu Kristo. Ninakausha chochote kile ni ushawishi wa ulimwengu huu kumwelekeza mahali ambapo Baba haukumuumbia katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza upya katika nafsi yake. Ninatangaza upya katika mawazo yake. Ninatangaza upya katika akili zake ya kwamba kuanzia leo amefanyika mwana wa Mungu. Kuanzia leo yeye ni wa Mungu. Kuanzia leo Roho Mtakatifu wa Mungu na mtawala kumwelekeza na kumuongoza. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu pamoja naye. Ninatangaza kubarikiwa mahali popote pale alitangaziwa laana katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimeharibika katika maisha yake Ninatangaza Roho Mtakatifu wa Mungu, rekebisha katika jina la Yesu Kristo, na ukalainishe yote, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu anaambatana na wewe, kuelekezwa na kuongozwa na wewe. Ninatangaza kiu ya neno la Mungu katika nafsi hii. Ninatangaza kiu ya ushirika katika jina la Yesu. Ninatangaza upendo wa Mungu ukapate kutawala kila sehemu ya maisha yake katika jina la Yesu. Pokea utukufu ni kwa sababu wewe ni mwema. Pokea heshima, adhama ni kwa sababu umetenda. Tukuka katika maisha yake na wacha ulimwengu ujue ya kwamba wewe ni Mungu unayeishi, na wewe ni Mungu unayetawala, na wewe ni Mungu unayebadilisha. Jitwalie utukufu jioni ya leo ni kwa sababu unastahili. Katika jina la Yesu tunaamini na kuomba. Amen. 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 Umefanya uamuzi mzuri. Unaishi wapi? Kaburamani. Karibu center. So nilitaka tu kusema hivi ya kwamba kuanzia leo, sawa, kuanzia leo unaambia Mungu asante. Si ndio? Karibu. Sasa karibu. Usiende. Usiende. Sawa. Na huyu ndugu mwenye ako nyuma yako, kabla uende, huyu ndugu hapa atakueleza kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu jioni ya leo. Nashukuru Mungu kwa wewe ambaye umesikia. Najua kuna wengi.